Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama sifa njema zote na shukrani zote kwa ukamilifu wake za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila yote sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama hakuna shaka yote, hakuna jambo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alotupa sisi kama jambo la uongofu, jambo la kitabu, kwamba vipi maisha ya mwanadamu yaendeshwe katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama akaleta mijumbe, na makusudia mijumbe hii ni kuwapa vitabu ili kuongoza watu katika maisha ya ulimwengu. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba hakuna jambo kubwa mwanadamu anaweza kumpa mwanadamu mwenziwe ni kama damu zima la uongofu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kikubwa alichompa mwanadamu kama uongofu. Na ndio maana mitume yote iliyokuja alayhi salamu, hakuna mtume alikuja akafundisha kilimo, japokuwa muhimu watu kula ama kujenga, japokuwa kuna muhimu watu kupata sehemu ya makazi ya kukaa, lakini kila mjumbe alikuja na kitabu ili kuongoza watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hivyo sisi akatujalia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na kitabu, akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alipokuja Allah subhanahu wa ta'ala akaishi na watu Makureishi ndani ya Maka miaka 40, wanamfahamu kwamba ni Muhammad bin Abdullah, wanamuelewa akhlaki zake, tabia zake zilivyokuwa nzuri, lakini alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini baada kuingia usiku wenye kufahamika kama Lailatul Qadr, basi akateremshwa malaika ama Jibril akamwambia Muhammad, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Zikashuka aya hizi ambazo zinafahamika kwamba sasa Muhammad jina linabadilika, kwamba kuanzia sasa wewe ni mjumbe. Kwa hiyo Allah akajalia siku ile ambayo Qur'ani imeanza kuteremsha, usiku ule kwa ndio usiku mtukufu kuliko usiku wote. Kwa nini? Kwa sababu siku ile pale, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba ndio siku ambayo Qur'ani imeteremshwa. Kutokana na hivyo kwamba Allah akajalia sio usiku ule pale, basi Allah akataka sisi kutokana na utukufu wa kuanza kuteremshwa kwa Qur'ani, Allah akajalia mwezi mzima, basi ukawa mwezi ukafungamana na ibada ya funga. Kwa hiyo sisi tunafunga Ramadhani, lakini nini sababu ya sisi kufunga Ramadhani? Sababu kubwa, sababu sisi ya kufunga mwezi Ramadhani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo sababu kuu na sababu pekee sisi ya sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu moja tu, kwa sababu ndani ya ule mwezi wa Ramadhani kuna siku ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Na kwa nini sisi tunafunga? Kwa nini baada ya Ramadhani sisi baada ya kufunga kuna kuwa na Eid? Tunafurahi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi ule wa Ramadhani, katika usiku wa Lailatul Qadri, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kututeremshia sisi mwongozo. Kwa ni furaha sisi kwamba Allah katupa mwongozo. Hilo ndio jambo ambalo sisi tunalisherehekea. Umati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kaeka mafanikio yao duniani, kaburini na kesho akhera katika ulimwengu, katika dini. Na dini yenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akaletea mwongozo. Kwa hiyo wote tunafahamu kwamba baada ya kumaliza kufunga, baada ya ile kupita katika zile siku, masiku matukufu ama Lailatul Qadr, na baada ya hapo sisi tunasherekea, tunafurahi. Lakini Qur'ani haikushuka kwa wakati mmoja, haikushuka yote. Qur'ani ilishuka kwa mujibu wa mapokezi ni kwa muda wa miaka 23, kwamba Qur'ani inateremka kidogo kidogo kuanzia siku Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa Ikra. Na ndio maana utakuta baada ya sura Ikra, sura hii Inayofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuelezea Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hii sura mbili zina mafungamano. Kwa hiyo baada hii kupita miaka hii 23 ikafika siku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupita kwa mtume wake maneno haya yakatamkwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno haya bila shaka kila mmoja anafahamu wapi alitamkwa na siku gani ilitamkwa. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kinywani mwake akasema, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema siku ya leo hii siku ya leo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akasema hakika leo Allah subhanahu wa ta'ala, leo akmaltu lakum dinakum, nimeitimizia leo tayari mimi nimekamilisha dini yenu. Kwamba hii siku ya leo hii siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama, maneno haya yaliyoteremka ndio siku tayari dini imekamilika. Wa atmamtum alaikum ni'mati, na ile neema yangu nimeitimiza kwenu, neema yangu mimi nimeitimiza kwenu. Kwa ile neema sasa ishakamilika. Ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha basi sasa ishakamilika. Tena waraditu lakum islama dina, na tena nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba siku hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposimama na kutoa maneno hayo kwamba ile safari iliyoanza miaka 23 iliyopita sasa imekamilika. Kwa hiyo ule usiku wa Lailatul Qadr umekuja kukamilishwa na siku ya Arafa, kwamba siku ya Arafa ndio siku ambayo Allah kaikamilisha Qur'ani. Ile neema Allah juu yetu sisi ndio ilipokamilika. Na ndio maana kwa mujibu wa mapokezi masahaba waliofahamu pale wakaanza kutoka machozi wakalia, kwa sababu akajua sasa kazi ya Mtume, kazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishafika mwisho. Kama Mtume tena sasa hatunai tena. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi aliyopewa aje kufanya, ule ujumbe aje kufikisha tayari ushamalizika. Mimi maana yake nini? Kwamba utukufu wa ummati huu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka popote isipokuwa kwenye kitabu chake. Hakuna utukufu Allah subhanahu utukufu kama vile ulivyokuwa Ramadhani, utukufu wake kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kaanza kuiteremsha Qur'ani, na utukufu uliokuwa yaumu Arafa kwa sababu ndo siku hii Qur'ani imekamilika. Utukufu wa yaumu Arafa, siku ya Arafa, ni kwa sababu siku hiyo Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio siku ilipokamilika. Kutokana hivyo ndio maana inatuwajibikia sisi wote swala hili kwamba sisi wote tunafunga yaumu Arafa. Na ndio maana sisi wote siku ya pili tunasherehekea Idi, wote tunafurahi, umma wote wenye kufanya ibada hija, wafanye ibada hija, wote wana wajibu wa kusherehekea Idi. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo mwongozo, kitabu chao kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo imekamilika. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Allah anaita watu wote hapa, hajachagua, wote anaita watu, waliokuwa Muislamu, si Muislamu, waliokuwa makafiri, wanaopinga, wanaokubali, kila aina dini Allah anaita. Anasema ni kad jaatkum mau'izatun min rabbikum, yamekufikieni nyinyi mawaidha, nasaha kutoka kwa Bwana wenu, yamekufikieni nyinyi enyi watu, yamekufikieni nyinyi mawaidha kutoka kwa Bwana wenu, wa shifau lima fi sudur, tena na ponyo katika yale yaliyomo vifuani mwenu, yani yale mambo yenu, mashaka yenu yaliyo katika vifua vyenu, basi mkitaka nyie ponyo, hamna nyingine yote, hakuna panadoli wala dawa yote inaweza kutibu maradhi katika nyoyo isipokuwa hili Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha. Tena wahuda, tena hicho mtoteremshiwa ninyi mcholetewa ni uongofu, ndio dira yenu ya maisha yenu. Tena warahma, tena ni rehma, lakini kwa nani? Lilmu'minin, kwa wale wenye kuamini. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii anatuambia kwamba Allah kateremsha, Allah anaita wote kwamba wote imekufikieni hii. Kwa hiyo kutokana hivyo anasema kulu, ambia Muhammad, bifadhilillahi, kutokana na fadhila hii Allah, wa birahmatihi, na rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kutokana na hayo, kutokana na hilo Allah aliteremsha, Akakujalieni kuwa ni ngongofu, ni ponyo katika vyoo vyenu, rehma kwenu, basi fabidhalika faliyafrahu, basi kutokana na hayo wafurahi. Na ndio maana tunafurahi Qur'ani kuteremka, tunafurahi Qur'ani kukamilika, tunafurahi. Kwa nini? Wa khairu mimma yajmaun, kwani hiyo Qur'ani ni bora kuliko vyote vinavyokusanywa. Mabilioni ya pesa yalikuwa kwenye akaunti, magoldi, madhahabu, maalmasi na kila kitu. Binadamu akachukua magari, majumba, akaona vina thamani. Basi fahamuni vyote hivi havina thamani mbele ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fabidhalika falyafrahu, na kutokana hivyo basi furahini. Na ndio maana tunafurahi baada ya kuteremsha Qur'ani, tumefurahi, na sasa hivi Qur'ani inakamilika, tunafurahi. Kwa hiyo tufahamuni utukufu upo katika siku hizi mbili. Siku ya Lailatul Qadr ndio siku Qur'ani ilipoanza kuteremshwa, na Yaumu Arafa ndipo siku Qur'ani ilipokamilika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.